Mheshimiwa Rais, kutokana na swala zima la muda, itoshe tu kusema ndugu zangu, viongozi wenzangu wote, mpaka leo tumekuja hapa siku ya kihistoria kushuhudia signing ya miradi hii ni kwa sababu tu ya ushirikiano. Mheshimiwa Rais, ukitaka kulilamba rojo la maharage lazima ulilambe kwa vidole vitano. Kidole kimoja kikiumia rojo litamwagika. Leo wote tunafurahi kwa sababu ya ushirikiano wa hili jambo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais, mimi nilivyoteuliwa kuwa naibu tu waziri wa maji na waziri tu wa maji, manake sikuwahi kufanya kazi. Nimetoka shule tu, mbunge, naibu waziri, sikuwahi kuwa na kipara. Sasa hivi nina vipara viwili. Lakini yote ni kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana Watanzania wapate huduma ya maji safi na salama. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Rais, moyo usiokuwa na shukrani ukausha yalo mema yote. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais binafsi kukushukuru sana kwa imani ambao umetupa sisi wizara yetu ya maji ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Maji tunasema sisi Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo. Tutahakikisha tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu wizara yetu umeibadili. Imetoka wizara ya lawama, wizara ya kero, sasa hivi imekuwa wizara ya utatuzi na matumaini kwa Watanzania. Umeitoa wizara ya maji kuwa wizara ya ukame, leo hii ni wizara ya maji. Mheshimiwa Rais, hatuna maneno matamu sana ya kusema, ambacho tunakuahidi Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa Wizara ya Maji tutafia site. Sisi viongozi wa Wizara ya Maji hatutocheka na mkandarasi. Sisi viongozi wa Wizara ya Maji hatutocheka na mtaalamu ambaye anaona kabisa huyu anatukwamisha juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tutacheka na maji tu katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Mheshimiwa Rais, leo katika siku za maisha yangu nimefurahi sana. Unapokuwa kiongozi kunakuta mambo ambayo yapo magumu juu ya ukwamikaji wake. Ni mambo ambayo yapo tu kwenye makaratasi, lakini utekelezaji wake umechukua muda mrefu sana. Lakini tumepata maombi mengi sana waheshimiwa wabunge, na mpaka ikafikia hatua waheshimiwa wabunge walinimalizia maneno. Mheshimiwa Aweso, pamoja na unafanya kazi, lakini kwa hili la miji 28 tutaonana wabaya. Mheshimiwa Rais, nilikimbilia kwako nikakuomba utusaidie juu ya kuhakikisha mradi huu ndoto ya muda mrefu inatekelezeka. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mungu akubariki sana. Waheshimiwa wabunge, tulimaliza misamiati yote na maneno yote, lakini mwisho niliwaambia baada ya dhiki sio ziki, baada ya ziki faraja, na faraja yetu ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio suluhu ya changamoto ya maji Tanzania. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, leo tumeenda kusaini mradi huu. Nakumbuka katika hotuba yako bungeni ulitupa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji. Elekezo la kwanza ambalo umetupa, ulitueleza wewe ni mama na waathirika wakubwa katika swala zima la maji ni akina mama. Wakina mama wanatembea umbali mrefu kufata maji. Wakina mama ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya ukosefu wa maji. Wapo wakina mama leo wanashindwa kupaka hata injofesi kwa sababu maji hakuna. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, maelekezo ambayo umesema hutaki kusikia, hutaki kuona, wakina mama wanateseka juu ya matatizo ya maji. Na ukaenda mbali, nikiwa kama waziri wa maji nikizingua, utanizingua mchana kweupe. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo sisi Wizara ya Maji.
Umetuelekeza kwamba ipo miradi miaka ya nyuma ikiwa ikijengwa inatoka maji kipindi tu kiongozi anapofungua, akiondoka anaondoka nao maji yake. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo utekelezaji wa miradi ya maji kutumia fedha nyingi kuliko uhalisia wa mradi wenyewe. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa, hakuna sikio lolote duniani lisosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yale tulikusikia, nikakaa na wataalamu wangu tumezungumza. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, watendaji wetu wana morali ya kazi na ni watendaji wazuri juu ya utekelezaji wa miradi yetu ya maji. Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa Wizara ya Maji tulikuwa wakali sana tukimuona mtendaji au mkandarasi anapofanya uzembe. Leo nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kumpongeza mkurugenzi wetu wa manunuzi Dr. Nditi, dhati ya moyo wangu. Simama. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako tunaomba sana huyu bwana apewe zawadi walau milioni 10 akafute jasho kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya na timu yake. Amekuwa imara. Tunapozungumza mradi wa trilioni 1 kwenye swala la manunuzi, ndugu zangu, sio jambo jepesi. Tusimsifie mtu tu baada ya kufa. Niliwahi kusema ukimuona kobe juu ya mti amepandishwa apandi mwenyewe. Leo tunaipongeza wizara, lakini kuna watu chini wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Hongera sana Dr. Nditi pamoja na timu yako na watumishi wote wa wizara yetu ya maji. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana naibu wangu waziri Mary Prisca Mahundi. Unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri sana. Nimpongeze baba paroko wetu wa Wizara ya Maji Engineer Anthony Sanga. Huyu si katibu mkuu tu, lakini kaka yetu mlezi Mheshimiwa Rais. Naibu wetu katibu mkuu wa wizara yetu ya maji Mama Nadhifa Kemikimba. Huyu tumempa jina, anaitwa STK. Sheria, taratibu na kanuni. Wakina mama wanaweza mama, ukiwapa nafasi. Tuwapigie makofi mengi sana wakina mama. Mheshimiwa Rais, mradi huu baada ya kutupa maelekezo kwamba miradi mingi inatekelezwa kwa fedha nyingi, tulitoa maelekezo kupitia kwa huu mradi. Mradi huu ulitakiwa kutekelezwa miji 16 bara na mji mmoja Zanzibar. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako leo yamekuwa chanya. Badala ya kutekeleza mradi miji 17, tunakwenda kutekeleza maji miji 28. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kubwa ni kuahidi Mheshimiwa Rais, mradi huu tutausimamia, tutaufuatilia usiku na mchana kuhakikisha yale maelekezo na matumaini ya kumtua mwanamama ndoo kichwani yanatimilika. Mheshimiwa Rais, tumesema hatutokuwa kikwazo, tutafanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu. Hii kazi pekee yetu hatutoiweza, na ndio maana nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu, mawaziri wote. Mwanasheria mkuu kwa kweli amefanya kazi kubwa na nzuri sana. Mheshimiwa Jafo kwenye swala la mazingira ametupa ushirikiano mkubwa. Mama Mulamula, wadau wote wa maendeleo sasa hivi wanapigana vikumbo katika ofisi yetu ya Wizara ya Maji. Mama, asante sana, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kikubwa sisi Wizara ya Maji tutafanya kazi kwa ushirikiano kuhakikisha matokeo chanya yanatimilika katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Rais, asante sana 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 na Mungu akubariki sana. Lakini Mheshimiwa Rais, mwisho, akufai kwa dhiki ndio rafiki. Tuishukuru sana serikali ya India kwa ushirikiano wao mkubwa katika wizara yetu ya maji. Wizara ya Maji imekuwa ikifanya kazi kupitia wadau wa maendeleo na kupitia fedha zake za ndani. Lakini wenzetu wa India, Mheshimiwa Rais, wamekuwa wa kwanza katika kuhakikisha wanatoa fedha nyingi ili kuweza kutekeleza miradi ya kimkakati. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Yapo maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatolea mkakati kwenda kutumia maziwa makubwa ili kuweza kutatua changamoto ya maji kwa maeneo makubwa. Eneo la mto Ruvuma tuna changamoto kubwa sana ya maji, tunataka tuyatoe maji Ruvuma ili tuweze kuhakikisha tunayapeleka maji katika mji wa Mtwara na wana Mtwara waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwenda kule Kigoma tuna ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Rais, tukitumia ziwa lile Tanganyika litawanufaisha wananchi wengi katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Ukienda Katavi eneo la Mpanda kule, tukienda kutumia chanzo cha ziwa Tanganyika kule Karema, tutaweza kusafirisha maji, yatasaidia Katika mkoa wa Katavi, lakini pia hata mkoa wa Rukwa. Yote ni katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, kubwa na mimi nitumie nafasi hii kuitaja miji nufaika wa mradi huu wa miji 28. Na niwaombe sana waheshimiwa wabunge, kazi iliyofanyika ni kubwa sana, na niwaombe sana wananchi kwa kazi hii mlioifanya waheshimiwa wabunge, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tutakwenda kuwaambia wananchi kazi nzuri ambayo mmeifanya katika kuhakikisha matokeo chanya yanatokea. Mheshimiwa Rais, mradi huu utaenda kunufaisha Handeni, utaenda kunufaisha Korogwe, utaenda kunufaisha Muheza, utaenda kunufaisha Pangani, utaenda kunufaisha Kilwa Masoko, utaenda kunufaisha Nanyumbu, itaenda kunufaisha Ifakara, itaenda kunufaisha Chunya, itaenda kunufaisha Rujewa, itaenda kunufaisha Wanging'ombe, utaenda kunufaisha Makambako, utaenda kunufaisha Njombe, utaenda kunufaisha Kiomboi, utaenda kunufaisha Singida, utaenda kunufaisha Manyoni, utaenda kunufaisha Chemba, utaenda kunufaisha Chamwino, utaenda kunufaisha Mugumu Serengeti, utaenda kunufaisha Kasulu, utaenda kunufaisha Mpanda, utaenda kunufaisha Sikonge, utaenda kunufaisha Urambo kwa Mama Sita, utaenda kunufaisha Kaliua, utaenda kunufaisha Kayanga, utaenda kunufaisha Geita, utaenda kunufaisha Chato, utaenda kunufaisha Mafinga, utaenda kunufaisha Newala, utaenda kunufaisha Tandahimba, utaenda kunufaisha Nanyamba, utaenda kunufaisha Rorya Tarime, lakini Mheshimiwa Rais utaenda kunufaisha Songea. Mheshimiwa Rais, watu wanasema umeupiga mwingi, mimi nataka niwaambie mama, wewe ni noma, noma, noma sana. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na nataka niwatahadharishe wenzetu wa vyama rafiki wasije wakasema wameibiwa kura. Mheshimiwa Rais, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Kwa kazi hii unaoifanya ya matokeo chanya, na imani wa Tanzania hawatokuacha Mheshimiwa Rais. Niwaombe wa baba wenzangu tukae kwa kutulia, tumpe ushirikiano rais wetu Mama Samia Suluhu ili aweze kuhakikisha anatatua matatizo ya Watanzania katika kuhakikisha wanapata maendeleo. Mheshimiwa Rais, sisi wizara yetu ya maji, utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Tumeona kabisa experience ya wizara yetu ya maji miaka yote tunatekeleza bajeti kwa 50%, 60%. Mheshimiwa Rais, mwaka wako mmoja bajeti yetu ya wizara ya maji tumetekeleza kwa 95%. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, bajeti yetu ya wizara ya maji mwaka huu tulivyoisoma, hatuna maneno matamu ya kusema asanteni sana waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, asante sana. Imepitishwa kwa 100%, haijawahi kutokea. Hakuna mtu ambaye amesema hapana. Mheshimiwa Rais, hii ni imani kubwa ambao waheshimiwa wabunge wameona nia yako ya dhati kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Mheshimiwa Rais, ukisoma Qur'an nasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zielezeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Mheshimiwa Rais, asante sana, Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, wizara yetu ya maji miaka ya nyuma utekelezaji wake wa maji si wa kuridhisha. Umeamua kwa dhati eneo la vijijini kuanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA. Tulikuwa na miradi kichefuchefu ambayo ilikuwa imetekelezwa lakini haitoi maji 177. Ndani ya muda mfupi miradi ile tumeshakwamua miradi 126 Mheshimiwa Rais. Kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA, Mheshimiwa Rais, tunakwenda kutekeleza miradi 1029 katika mwaka huu wa bajeti. Haijawahi kutokea ndugu zangu. Kupitia RUWASA, Mheshimiwa Rais, leo tumepata fedha hizi za Uviko. Sisi si wanufaika, lakini kwa nia yako njema umetupa bilioni 132. Mheshimiwa Rais, tunajenga miradi 232. Kila jimbo itakuwa na alama ya Uviko. Hivi nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, katika fedha zile za Uviko bilioni 132 tumejipanga kuzitumia vizuri. Tunatambua tuna rasilimali za maji toshelevu juu ya ardhi mita za ujazo bilioni 105. Tuna rasilimali za maji toshelevu chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 21. Mheshimiwa Rais, maji chini ya ardhi bado hayajinufaisha Watanzania. Umetupatia fedha, Tunakwenda kununua mitambo ya uchimbaji visima, kila mkoa utakuwa na mtambo wako. Hivi Mama Samia awape nini ndugu zangu? Awape donda mfukuze nzi? Twende tukampe ushirikiano katika kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, si maeneo yote utakapochimba maji utapata maji. Maeneo mengine utakapochimba maji hupati maji. Mheshimiwa Rais, umetupatia fedha kwenda kununua seti ya mitambo mitano itakayokuwepo katika kanda kwa ajili ya kuchimba mabwawa. Mitambo hii tunapokea katika mwezi huu wa 6, maeneo mbalimbali tunakwenda kuchimba mabwawa, si kwa ajili ya maji ya kunywa, hadi kwa ajili ya wafugaji. Chezea Mama Samia wewe, piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, umetupatia fedha kwa ajili ya kwenda kununua seti 4 kwa ajili ya kufanya tafiti za maji. Mheshimiwa Rais, tunachosema sisi kama wizara tumejipanga vizuri kuhakikisha mitambo ile tunaisimamia vizuri na kuleta matokeo chanya, Mheshimiwa Rais. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais, sisi tumeona kabisa pamoja na kuwapatia huduma wananchi maji, umetupa maelekezo. Leo ukenda zako Dar es Salaam DAWASA wanatumia unit maji ya maji ni 1600. Kwa hiyo mwananchi kwa kawaida analipa ndoo shilingi 30 hadi 35. Lakini ukenda kijijini mwananchi ananunua maji ndoo shilingi 100. Tunapozungumza uniti moja maana yake nini? Uniti moja maana yake ndoo za lita 20 50. Maana yake kwa mwananchi wa kijijini akinunua ndoo ya maji akinunua ndoo za lita 20 shilingi 100, maana yake mara 50, maana yake uniti moja ananunua kwa shilingi 5000. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo ndani ya mwezi huu tunakwenda kutoa bei elekezi ili wananchi vijijini waende kunufaika na kazi kubwa na nzuri unaoifanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, sisi tumejipanga na tunashukuru kwa sapoti ambayo unatupatia. Leo ukienda Simiyu tunakwenda kutekeleza mradi wa bilioni 400. Tunapeleka maji Bariadi, tunapeleka maji Itilima, tunapeleka maji Busega, tunapeleka Meatu mpaka Maswa. Hivi nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, leo ukienda katika jiji la Mwanza tumeona kabisa kumekuwa na ongezeko kubwa la watu. Umetupatia fedha bilioni 69. Tunakwenda kuongeza chanzo pale katika eneo la Butimba ili kuongeza uzalishaji ili wananchi wa Nyamagana na Ilemela waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini ukienda Arusha, Mheshimiwa Rais, tuna mradi wa bilioni 520 ili katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Ulipofika Arusha umetupa maelekezo, mradi ule wa Namanga, mradi ule wa Longido tupeleke maji Namanga. Mheshimiwa Rais, maji yamekwishafika Namanga. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, eneo la Morogoro tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, tumepata euro milioni 70. Sasa tunakwenda kuhakikisha wana Morogoro wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Mwisho, Mheshimiwa Rais, huu ni mkutano wako, nitumie nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na wadau hawa muhimu sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, naomba wote tusimame tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Maji oye! Haya, waheshimiwa viongozi, naomba tuketi tuwe watulivu na tumsikilize kiongozi wetu.
Haya, maji oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.